Niaje mtu wangu, kama kawaida, karibu kwenye show noma zaidi, na hapa tunapiga gumzo, gumzo ambayo imekomaa. Yani most of the time huwa tunasema apart from maanake niko na jamaa hapo wa nguvu sana, wewe unamjua kama MCA Soke, lakini leo nimempata mtaa, tunataka tupige story ya kitaa, si unajua, yani umfahamu zaidi ya kuwa yeye MCA, ya kuwa mheshimiwa. By the way, jina mheshimiwa naye inakuanga mzito sana, kila mahali mheshimiwa mheshimiwa, lakini
Imefanya mambo imechemka.
alafu inakuwa rahisi sana juu pia ni kijana, so tukitembea mtaa tunapiga story kama kawaida. Anyway, by the way, karibu sana.
Asante, asante.
Si uambie labda wakujue kabisa unaitwa nani hivi eh?
Asante sana. Karibuni kwanza mtaa. Hii ndio mtaa yangu.
Hii bana. Hii.
Kama siko huko nje, hapa ndio nimetulia.
Hapa ndo umetulia.
Hapa ndio nimetulia mzee mzima.
Na hapa ndo tunataka tukupata, tuweze kupata kwa kazi.
Na unakuanga busy sana, leo umepata wakati kuja.
Mimi na nakuanga busy. Unajua kila mtu unasikia mheshimiwa mheshimiwa, wewe ndio uko busy.
Kila mahali mheshimiwa bana.
Aha.
Mambo imechemka sasa. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Rashid Kiptalam Sharif.
Mhm. Mhm.
Lakini vijana wananiita kijana mwepesi.
Kijana mwepesi.
Mimi ni nominated MCA na represent chama ya CUP.
Mhm.
Ukiniona umeona Professor Lonyangapuo, na ukikuja huko County Assembly mimi ndio Deputy Minority Chief Whip.
Mm. Aha.
Ndio.
Ah.
Aha.
Anyway, wacha tuanze hivi. Unajua ukisema mambo imechemka, wacha nikurudishe nyuma kidogo. By the way, kuna utofauti gani saizi vile ambavyo wewe ni mheshimiwa na kabla hujakuwa mheshimiwa?
Kitambo unajua before nikuwe mheshimiwa nilikuwa naweza ingia joint yangu hapo tao kidogo kwa Brayo hapo, alafu kidogo kidogo tupige mtura hapo na masamosa kadhaa.
Aha. Kwa Brayo. Mtura. Aha.
Lakini siku hizi naye nakwambia mambo imechemka bana, hakuna.
Imekuwa ngumu.
Sasa itabidi tujifiche fiche huko sababu wananchi wana expect more. Wakiona mheshimiwa wanaona kwanza kitu.
Ukiona mheshimiwa umekuja. Na by the way, huwa mnasota. Unajua ni mzuri mtuambie saa hizi juu. Unajua na tukiona mheshimiwa lazima tukuje kufanya yako mheshimiwa mheshimiwa. Alafu sometimes kumbe una kakitu na sisi tunafikiria iko, alafu tunakwambia huyu jamaa ametunyima.
Bana, kwanza unajua nominated bana, sisi hatupewi kitu bro. Sasa wale elected ndio wanapangwa. So si usota bana, si usota hadi si ufuliza bana.
Oh. So
Si usota bro, hadi si ufuliza, but in life ni kubalance.
hey,
Ni kubalance as much as your family wasikose kitu. Bora hii wananchi tunagawana ile kidogo iko.
Ile kidogo iko.
Mimi nikikutana na hao tu huwa tunagawana ile kidogo iko. Hata nikienda huko Rogens huko hivyo tuna
Nimeona hapo. Nimeona hapo DJ Reza anajua huko vizuri. So kuna kitu ya muhimu sana juu isho inataka at least yule mwananchi mwenye ako hapo nje akuelewe beyond kukuita mheshimiwa, na itakuwa ni poa zaidi uweze kutuambia like watu wajue Sharif, na unajua wajua tu Sharif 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 Sharif, huyu jamaa Sharif, hujui, huyu ndio huyo unamwona.
Wajui Sharif ni nani? Ndio huyo amepita.
So ni poa pia watu wakujue huyu Sharif kweli tukiukweli yeye ni nani.
Wale wajui Sharif, unajua iko wenye wamenijua tu wakati nimekuwa mheshimiwa.
Kabisa.
Lakini tukirudi down my storyline, mi nilizaliwa hapa Mnagei Ward. 23rd November 1993 mi ndio nilizaliwa hapa Makutano, na natoka familia ya Musa Kiptalam. My father alikuwa anaitwa Rashid Kiptalam, though is late. Nilipoteza wazazi yangu nikikuwa 3 years old, walipass 1997.
Sorry, pole man.
Then grandmother yetu akatulea. So mi nimesoma hapa Sunflower kuanzia nursery.
Sunflower hapa.
Sunflower hapa chini kuanzia nursery hadi class 8. Ikafika hapo class 8 bro, KCPE ya academy.
Mambo ikachemka.
Mambo ilichemka bana, nilianguka bana.
Aha.
Na huko vile walikuwa wametukazia English socks juu mkono nyuma, yani unajua mambo ya academy.
Yeah, nini nini. Yeah, yeah.
Nikaamua acha class 8 sasa niende 209. Nikaenda nika repeat Makutano Primary.
Aha, aha.
Juu nikasema in life you should never give up, lazima ujipe second chance.
Lazima so.
Nikaenda Makutano Primary. Sasa vile niliingia Makutano Primary sasa ndio nikajuana na DJ Reza, nikajuana na na Mbugi sasa ya Tao.
Oh, aha. Na kwa majamaa kina Ding.
Kina Ding Ding. Kina Deng, kina wasee wengi, kina Joel, kina Chesto, wasee wengi, kina Gudi, Elvo.
Watu wa area sasa. Ehe, ehe.
So hao ndio ni wasee wanatoka Tao.
Aha,
So ilikuwa the first day mimi nimereport shule bro.
Nimevaa former uniform yangu ya Sunflower.
Uko kwa Sunflower na uko Makutano Primary.
Sunflower, nimevaa socks, viatu nini, na niko Makutano Primary.
Ah. Mhm.
Nakutana kwanza na mabrother wananiambia bana, kesho usikuje hivyo bro.
Ah, usikuje, tafuta uniform ya hapa kwetu.
Kuja na pepe bag, kuja na slippers, yani kuja kaki boys.
Yaani hiyo najua ni nani hiyo.
Unaona?
Wasee mtu wa Makutano Primary kina Eriko.
Kina Eriko.
Eriko hao wanakuona tu.
Hao wote bana wali lakini wako ni wasikuje hivi bro.
Wakwambia usikuje hivi. Eh.
So unajua kwa daro.
Mhm.
So unajua kwa daro mwalimu akiuliza swali si paka ujibu kwa Kiingereza.
Mpaka ujibu Kiingereza.
Nikijibu in English tena mimi ni mtiaji.
Wewe nini bana?
Nini tena bana?
Hii ni Makutano Primary bana.
Wewe ni primary bro.
Ni Makutano Primary nini wewe? Na mpaka leo unajua Dinga ongea English mpaka leo.
Nikabambana after Ding bana, ongea English bro. Wacha mambo yako bana.
Aongee English mpaka leo.
Ongea English bro.
So wajamaa wakwambia wacha utiaji bana.
Wacha utiaji bana.
Hiyo mambo ya academy unaletaje kwa shule ya kitaa bana?
Usilete hapa mambo ya academy. Hapa ni kitaa bana. Yenyewe shule unajua hata term mzima inaisha sijaipitia gate.
Una mashortcut huko.
Mafence, ma shortcut nini. So nikabambana hapo Makutano Primary nikapita.
Na bado iko mpaka saa hizi. Mhm.
Nikaitwa Kapenguria Boys.
Aha.
So nikaenda Kapenguria Boys, though school fees ilikuwa so hard to raise.
Ah. Mhm. Mhm.
Juu unajua sina anyone kutegemea hapo.
Kukutegemea kabisa kabisa.
So unajua mi niko na PhD ya kuzunguka kwa ma relative.
No, yani hapo
Unaenda kwa relative hapa kidogo, unajua sasa tumezoea njaa.
sisi tuko kwa certificate tu unajua. Huko kwa PhD sisi tuko kwa certificate. Tumeng'ang'ana tunaelewa hiyo life.
Siko kwa PhD bana, unaenda kwa uncle yako, unaenda kwa huyu mjomba yako.
Like unakaa kwa huyu yako kidogo unasikia imekuwa ngumu unaenda kwa mwingine. Aha.
Unajua kwanza home tulikuwa tumezoea ile mnapakuliwa kwa chakula sahani moja, mnagawana hapo mnakula.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huko hivyo ni buffet.
Mhm. Ah,
Sasa nilikuwa nikidunde LD bana kwa mjomba yangu akiweka buffet hivi, mimi nimejaza sahani before nifike huko mwisho bro.
eh. Eh. Kabla ufike huko mwisho, bora yenye iko.
Sasa so vile uncle wangu alisikia nimeitwa Kape Boys akakubali, nikasoma form 1.
Mhm.
Nikasoma form 1 Kapenguria Boys.
Mhm.
So form 2 akaniambia hapana, huwezi soma Kapenguria Boys juu school fees ni 20 bob.
Mhm. Mhm.
Nini? Si school fees, transport.
Eh. Mhm.
Ilikuwa Kapenguria to home cinema Makutano.
Ehe.
Alafu Kapenguria hiyo matime fare ni mbao.
Ehe. Mbao.
Akaniambia 20 bob huko shule.
Imekuwa mzito.
Closing day saa ile wasawa wanapiga masimu, mam tumie fare nini sijui LD Nakuru.
Fair fair. We, eh.
Ai, mimi nachapia hapo circus bro, niko mtaa.
Eh. Umefika mtaa wanashangaa.
So uncle yangu akaniambia mazee, huyu alikuwa brother ya my mom.
Eh. Mhm. Mhm.
So akasema bana, alikuwa anajieza, alikuwa engineer, ni engineer hadi sahi.
Mhm. Mhm.
Akasema hapana, wewe twende Chesamisi. Akaniombea Chesamisi Boys.
Mhm. Mhm.
Sasa vile nilienda form 2 Chesamisi Boys, sasa ndio uongozi ikaanza kuingia hapo, nikaweka nikakuwa prefect, class prefect, nikakuja nikakuwa entertainment prefect.
Mhm. Mhm.
Nikasoma hadi form 4 Chesamisi Boys.
Cheza mzuri. Aha.
After hapo nikaenda college, nikaenda Thika.
Mhm. Mhm.
Nikafanya kwanza ima plant operator, nikafanya fire safety.
Mhm. Mhm.
Unajua kutafuta hizi ma certificate at least kung'ang'ana kubambana.
Hizo kung'ang'ana tu ujipange pange ya. Aha.
After hapo sasa nikarudi mtaa.
Mhm.
Kuna huyu mother anaitwa Honorable Regina Nyeris, first women rep.
Ah, namkumbuka mama mzuri sana, mama mpole.
Unamkumbuka? Mama mpole.
Ah, namjua.
Nashukuru huyo mama kabisa.
Aha.
Sababu niliporudi nyumbani nilifungua car wash yangu ya kwanza hapo msikiti.
Mhm. Aha, aha, naikumbuka.
I was the first person kufungua car wash hapa, hata nafikiri nishai kuoshea gari hapo.
Naikumbuka. Eh, bana.
Sasa hapo after hapo hivyo kufungua car wash nikakutana na huyu mama Matanga Bondeni ya my cousin anaitwa Arun.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mama women rep akaingia akapata mimi niko naongea na wamama.
Mhm.
Akashangaa huyu kijana anatoka wapi anaongelesha wamama nini?
Ni natoka wapi huyu?
Si akaniita akaniambia unaambia nini wamama?
Eh,
Nikamwambia siko napiga tu story juu most of them walikuwa relative wangu, wameniona kuanzia kitambo, ndio tumepatana, wanashangaa umekuwa mkubwa, oh.
story eh. Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo harakati ya kupiga story, mheshimiwa alikuwa anapita kuniona, akaniona nilikuwa naongea na watu wengi.
Mhm.
Ai, akashangaa huyu Sharif, akaniita.
Ni kuja.
Akaniambia unaambia nini hao? Nikamwambia tunapiga tu story.
Story niko tu kawaida tu hivyo.
Akanipea pesa, akaniambia enda gawa gawia wamama wenye wamekaa.
Oh. Mhm.
Nikaenda nikagawa gawa, yenye ilibaki change.
Ulibakisha change eh?
Sasa cha kustaajabisha nilirudishia yeye.
Eh. Eh.
Nilimrudishia.
Niambia chukua.
Akaniambia, ah, we ni wa wapi?
Eh. Wewe ni
Akaniongezea tao 2, nikakuwa sana around 4K.
eh.
Nikashangaa, kumbe ningeenda singepata.
Imekuwaje? Singepata.
So akaniambia ulimaliza form 4? Nikamaliza, nilimaliza form 4, siku hizi niko mahustle nini nini hapa na pale.
Niko nini na nini nini. Mhm.
Akaniambia sasa we kuja Nairobi.
Mhm.
Kuja tukae na wewe Nairobi tuanze
Kwa sababu tu ya kenye ulikuwa unafanya tu pale kwa kuongea na wamama tu.
pale tu hiyo maneno tu hapo.
Si ati mlikuwa mnajuana kitambo ama nini?
Kitambo, okay, kitambo wakati walikuwa wanaishi Chester. So walipohama West hapa town, walikuja wakaishi Superform hapo. So watoto yake walikuwa mabeste yetu sasa.
Mlikuwa kwa mabeshte kidogo.
So walikuwa wanakuja kucheza na sisi sasa ndio tuwafundishe Kiswahili.
Oh. Ah, but kwa sababu wajui wako tu.
Ilikuwa ukiongelesha
Na wanatujua, sitaki kuwataja, sitaki kuwa ati.
sasa sijataja mtu, sijataja mtu, sijataja mtu.
Ehe, ehe,
So kwa hivyo hivyo ndio imekuwa historia ya masomo nini kidogo kidogo. Sasa vile huyu Merep akanichukua, nikaanza kujua sasa mambo ya Nairobi. Nikakaa Kitengela, akanibeba, tunaanza kujua Mombasa Road, najua hivi na hivi, nikaanza driving, nikaanza kumwendesha hadi Nairobi, nikaanza hadi kuendesha familia yake.
So inakaa kaje?
Ai, nikaanza kuona vile huyu mama, huyu mheshimiwa anaongoza kaunti mzima na mimi ni dereva yake, kumaanisha mimi nikikuwa mjanja mimi naweza run mnage
Mimi naweza So hapo ndo penye kuanza kukua kiongozi sasa kwa ehe.
hiyo kitu sasa. Hapo sasa ndio uongozi ikaanza.
Aha.
So each time nilikuwa naona mambo yenye amefanya, mimi na post jioni, na post na post na post.
Aha. Aha.
Akikuja jioni hivi ananiona yangu, unaona watu wamechangamka. Akiona ya watoi wake wengine wanaona hawajachangamka mtandao.
What
So akaanza kutembea na mimi karibu. Mimi naye nikaanza sasa kufanya siasa yangu ya mnagei.
Mnagei sasa.
Lakini nikirudi jioni kwa nyumba na nyamaza, ni kama sifanyi siasa, naangalia juu atasema sasa pesa ya kampeni unatoa wapi?
Naanza naangalia ni kama hujui nini inaendelea. Unatoa wapi?
So tukacheza hivyo, mimi kukuja ground.
Aha.
So silikuwa naleta mheshimiwa, namleta nampeleka kanisa.
Aha.
Nikishatoka church, unajua paka niende car wash na Prado yake nioshe nini.
Tunafanya mambo kidogo kidogo.
Nikishaosha Prado yake nakuja area kidogo.
Wewe ndo mheshimiwa. Ule ulikuwa umekuwa mheshimiwa kitambo.
Mandugu yangu akaanza kuniita sasa MCA, jina ikaanza kushika kuanzia 2017.
Ikaanza kushika. MCA.
MCA, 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 MCA. Hadi sasa wakati sasa profesa alikuja.
Sasa hapo kwa profesa mlikutana aje na profesa?
Profesa, wacha nikupee story.
Mlikutana aje na profesa?
Unaona hii logo ya KUP? Hii logo ya KUP haikuwa imetoka. Wakati nilisikia profesa amefungua chama Kenya Union Party na ina logo, nikasema kwanza mimi nimekuwa na aspire kwa MCA.
Logo.
Na hiyo wakati pia nikaona kiongozi ambaye walikuwa amemsaidia hadi alikofika, tunamjua huyo kijana, nikaona ameanza kubadilisha, anaanza kutusi huyu jamaa. Nikasema kuna vacancy hapa.
Kuna vacancy hapo.
Nikasema I have to go for this vacancy. Hii rift hii I must take advantage.
Lazima niingie hapo ndani.
Nikaingia kwa chama, nikatengeneza posta ya kwanza, posta yangu, na nikaweka party leader Professor Lonyangapuo hapo, alafu nikaiba logo ya chama cha kazi. Ukiona logo ya chama cha kazi ile Moses Kuria na ya KUP ni same, lakini tofauti ya Moses Kuria iko na overall, lakini hii yetu sasa ikakuja na tick mbili, na yetu ikakuja Kenya Union Party Umoja Wetu, na hii ya Moses Kuria ilikuwa chama cha kazi.
Party.
Hapo sasa njo watu wakanitambua.
Mkakutana. Unajua ndio huyu jamaa nani?
Sasa vile nilitengeneza hii poster nikaweka Facebook. After 2 days mimi naona Governors Media wamenicrop hapo, wameweka picha ya Pkosing, wameweka picha ya Lonyangapuo, wameweka picha ya Asman Kamama, MPs. Alafu nikaona yangu wamefinyia hapo kwa kona.
Kamali hapo namna gani ama jamaa kumbe.
Ala la la. Nikasema nimekanyaga hapo. Ay, ay, ay.
Na hapo ndo ulikuwa unataka kuingia.
Na hapo ndio nilikuwa nataka kuingia.
Aha.
Nikasema mambo ya kukua mheshimiwa ya Facebook nini hapa imeisha, wacha niingie ground.
Imeisha.
Nikakuja ground sasa, nikaanza kufanyia chama kazi. Nikapigia chama kazi hadi mheshimiwa governor Lonyangapuo ilikuwa akizunguka town, anasikia iko kijana mwepesi, iko kijana ya KUP.
Huyu kijana mwepesi ni nani huyu?
Sasa ikafika wakati akatumana waniite. Walipotuma waniite, wakaniita mimi na pamoja na familia yangu. Nikachukua shangazi yangu, anti zangu, nikaenda nao.
Mfikie hapo kidogo. Aha.
Gari ikakuja hadi nyumbani, ikatuchukua ikatupeleka hadi residence. Mara yangu ya kwanza kupelekwa na gari ya serikali hadi kwa governor.
Unajua story inanishangaza sana. Unajua mimi, unajua sometimes mimi kaa nikisema by the way nimekuwa kwanza nikasema kwa hii interview waheshimiwa lazima nitafute Shariff kwanza kwa sababu atuambii connection ni gani ndiye alikuwa, kumbe connection hii bidii ni safi.
Connection ilikuwa aje?
So mkachukuliwa, ukachukuliwa.
Nikachukuliwa manze, tukafika hapo residence, nimetense na ndio nimevaa saa suti complete mpya for the first time.
Ni mara kwanza ile
Watu yangu wamesikia Wamesikia anaenda kuona governor.
hey. Governor, haraka haraka.
Kwanza iko rafiki yangu moja bana, namwambia big up bana. Jafar.
Ah, Jafar, jamaa wangu wa nguvu.
Jafar. Bana nilizunguka bana, sikuwa na koti.
Sasa sijui siku hizi anakula nini. Wewe Jafar enda piga gym bana.
Umeona vile amejaa?
Wewe piga gym bana.
Jafar piga gym bana.
Hey.
Jafar apige gym.
Piga gym eh. So
Nikapata Jafar bana, unajua alikuwa mtu wa masuti nini. Mimi naye sina form, nikamwambia bro, iko ile suti yako ingine, fanya mambo.
wewe fanya mfano. Fanya mambo mimi nipige.
Jamaa akanipea suti akaniambia hii bro itakufikisha mahali. Mimi nikamwambia amen. Nikadunga hiyo suti bana.
Eh.
Nikaenda nikakutana na mzee kesho yake bana. Kufika hivi profesa mara yangu ya kwanza nikamsalimia.
Msalimie ndio huyo mimi.
Akaniambia mimi nimekusikia sana town nimekuonaona nini.
Nimekusikia, nimekuona ona wanasumbua.
Tukakaa chini tukaongea, akaniambia sasa wewe ni kijana mdogo na mimi niko nataka nikupange. I want to train you for 5 years, you become a visionary leader, kiongozi wa heshima, kiongozi kijana ambaye hao wadogo wenyu watakuwa wanakufuatilia, wanasema hivi na hivi.
Wanafuatilia kabisa. Ya.
Nikasema kama mambo ya wazee akikaa chini ya kiti anaona mbali, hata mimi nipande miti siwezi ona.
Ni hivi. Ni sawa. Mpate miti, ni kweli.
Mzee akaniambia mimi nataka hii azma yako ya kuwa MCA ikue, lakini hebu step down.
MCA ikue. Fanya hivi.
Step down, wacha tuachie ule kwa kata. Ni mzee alikuwa mayor, ako na ujuzi. Wacha apige mwaka 5, alafu uta resume hiyo mwaka ingine.
Hiyo mwaka ingine.
Nikamwambia Mungu akipenda, kama umesema hivyo wewe ndio party leader na wewe ndio mzee, sawa sawa.
Na wewe ni mzee, sawa.
Nikaamua kodi hiyo respect. Akaniambia nifanyie kazi, I will reward you, but hakuniambia reward. Nikafanya kazi chama. Nafikiri uliona billboard, ma posters nini tuliweka kila mahali, na I was the first person kubrand gari yangu.
Kabisa. Na posters nini nini.
Before hata campaign ianze, nilibrand gari yangu, nikafunika number plate mbele, nikaandika Professor Lonyangapuo, nikaweka picha mbele, nikaweka ile gari kidogo, unakumbuka?
Ianze. Nini ya kabisa. Yaani unajua kila ambacho unashangaa kwa sababu kuna watu wangeambiwa kitu kama angeambia mzee wewe enda bwana, wacha wewe enda bwana.
Mzee wewe enda bana.
But wewe nini ilikufanya ukasema no, wacha nisikize mambo ya mzee bwana, wacha ni step down nimsikie na nimfanyie kazi bila hata kuangalia nitapewa nini?
Juu niliona huyu Professor Lonyangapuo kwanza ni professor. Na huku West Pokot bana sijaona professor applied mathematics. Kumaanisha mtu ako na hesabu.
Hesabu ziko.
Na viongozi wengine mwanzo mimi nilikuwa UDA na nilikuwa first aspirant wa UDA, lakini vile nilienda nikaona uongozi yao kwanza, kila mtu ako na hiyo grade kupata president, oh, wako na mvutano hapa na pale kwanza ya kupeana ofisi. Nikaomba, nilikuwa na plot town, nikaomba waweke ofisi yangu hapo ikuwe ya UDA ndio at least nipate platform nisimame.
Kidogo.
Wakanicheza.
Hey.
Nikasema hiyo watu kama wanaweza nicheza hivi mapema ndio watanipea certificate.
Ni ngumu.
Nikasema acha nitoke. Kumbe za Mungu alikuwa ameniandalia huku upande mwingine.
Amekuambia huko mbele kuna mzuri.
Mimi kuingia upande mwingine kuanzia ni anze kufanyia kazi chama, chama ikaanza kujulikana, nikaanza kuweka billboards kila mahali, kote kila mahali. Nafikiri uliona kila mahali. So after hapo familia wenye wako wananiaminia wakaanza kuniaminia sasa.
Wakaona, na kijana ni kama.
Juu walikuwa wanasema
Juu hata mimi unajua vile unapiga story bado sikuamini amini yani. Sikuamini. The only good thing ni kwamba wewe ni MCA. So hapo ndio niko.
hapo ndio unaaminia sasa.
So hii vitu yote, vitu yote umefanya, juu kuna watu wanang'ang'ana sana kufika tu hata kwa ile step umefika.
Ndio.
But kuna kakitu tunajifunza, tutakuwa tunaongelea na mtazamaji baadaye. So ukasikia mzee vile akwambia step down nini, but ukaendelea kumfanyia tu kazi.
Nikaendelea kumfanyia kazi, nikaendelea kufanyia chama kazi hadi tulipopiga kura, tukaheshimu maamuzi ya wapiga kura, wakasema gavana wetu apumzike. Mheshimiwa Kachapin achukue usukani. Huyo Lokwa Kata ambaye nilikuwa nimemwachia yeye naye akufaulu.
Akufaulu.
Ndugu yangu, ilikuwa mwisho ya dunia. Alafu mimi nilikuwa nimebrand gari yangu. Unajua sisi tulikuwa wale mambuzi wamemark. Wamemark hivi ikipita mahali wanaona ndio ile ndio ile.
Unajua kitembea unajua ndio hii hapa. Hii mbuzi naijua.
So hiyo wakati ilikuwa mgumu, wakati gavana wangu aliingia leave kidogo sasa.
Aliamka. Ama ya.
Ilikuwa hata siwezi ingia town. Tulikuwa tunakula lunch Kesogon huko. Bro, ilikuwa noma.
Juu imekuwa imechemuka.
Marafiki walinitoroka.
Inakuwa juu wasema sasa jamaa.
Huyu jamaa ameisha.
Na wasazini wao ndio walikuwa wanakuita mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa.
Na wenye walikuwa mheshimiwa, oh. Yaani kila mtu alinitoroka, wale familia wenye waliniambia si tulisema, si tulisema, ona sasa.
Naona sasa.
Tukatulia ina silent mode. Ilikuwa nikiingia town hapo hivyo food bank, huwezi ingia hapo ununue chakula. Unasikia mama wa Roro hapo wenye wanasimamanga hapo. Mvua ikinyesha, siko wenye wanasimamanga hapo.
Wako ikinyesha huko,
Wako ati ndio huyo ndio wanaanza kujificha ficha.
ndio huyo mheshimiwa. Alikuwa anajifanya nini kweli?
Alikuwa anajifanya.
Huyo ndio huyo, ndio huyo.
Lakini after 2 weeks nikaenda Eldoret sasa, niko na nyumba ingine Eldoret huko.
Hiyo life naiona kabisa.
Nikajitulia huko pale, sitaki maneno na watu, wacha nitulie.
Unajua. Watu tulia. Sasa hiyo hata simu hazilio, mabeshe sasa hiyo hata wajui.
Simu sipigiwi simu sasa ni vile ni
Na si ati umezima iko on.
Nikasema nitafanya aje? Hii ni end of. Nikasema hii gari yangu kidogo sasa niingie Wasili ama nini?
Namna gani ni?
Nikafikiria, nikapiga hesabu, hapana.
Ukaambia tulia.
Ah, after one week. Ay ay ay, mimi napigiwa simu bwana na kazini yangu bwana, ananiambia, "Hebu ingia WhatsApp."
Angalia.
Ingia WhatsApp bwana.
Kuna nini WhatsApp?
Niambie kuna nini WhatsApp? Niambie kuna nini WhatsApp? Kuingia WhatsApp ndugu yangu. Naona nomination list imetoka, mimi ni number 1.
Juu hapo.
Na represent Kenya Union Party, nasimamia vijana.
Namna gani?
Ndugu yangu bwana, hiyo siku sikulala. Nilikuwa nalala hivi, naamka naangalia natulia.
Naangalia tena jina ya hiyo list, isibadilike kidogo,
Nikiingia isibadilike, nikiingia hivi Facebook, nikiingia hivi WhatsApp, naona tu ile mawimbo congratulations. Sijui nini. Hadi leo hata sikuwa nawajua.
Karibu masimu tena zikaanza kukuja tena.
Masimu sasa ndio ikaanza kuja congratulations, congratulations, congratulations.
Marafiki wanafiki sasa.
Ndugu yangu, mambo ilichemka bana. Simu hata sishiki tena.
Haushiki sasa tena, sasa ndio utaki sasa.
Nikasema all in all, I'm a leader.
Kabisa.
Na mimi ni kiongozi. Na kiongozi it's either uko elected ama uko nominated. Lazima tuhudumie wananchi. Nikaanza kusikiza wananchi wale, hata marafiki yangu wenye walikuwa wananisuta, wenye walikuwa wanani praise, wale nikacheza chini, nikakuwa kiongozi.
Walikuwa Sasa unakuwa tu kiongozi. Unakuwa kiongozi. Na si ati hatujui, tunajua mlikuwa mmeongea mbaya, lakini sasa Lakini sasa ni viongozi hapa tunazungumza.
Tunajua. Hatuwezi mase manajinyuye, hatuwezi mase.
Hatuwezi mase. So hivyo ukakuwa sasa kiongozi.
Nikakuwa kiongozi. Tukakaa after 2-3 weeks tukaapishwa. Watu wakakuja nyumbani huko, tukafanya sherehe.
Sherehe.
Nikaalika Waislamu hapo wakuja nyumbani. At least tukachinja mbuzi, watu wakule dini, tushukuru Mwenyezi Mungu.
Watu dini kidogo, Kabisa.
Alafu pia baraka ingine ikaendea wazazi. Tukaanza kazi.
Ndio.
Mimi kufika bunge huko nikapewa kiti, nikakuwa deputy minority whip. Juu aliona niko macho macho. Sasa tukapambana tukapambana na kazi hadi Tunaongea na mzee.
Na mnaongea na mzee saizi?
Tunaongea na mzee. Hata juzi tulipoteza yule supporter wetu mdogo wa KUP, ka kijana anaitwa Windon Poriot.
Kijana I was there but nilikuwa mbali kidogo.
Ulikuwa mbali, lakini ulikuwa umemsikia huyo kijana.
Nilikuwa mbali na nyinyi. Ah, namjua kabisa.
Kijana alikuwa na very sharp mind. Like alikuwa anaweza discuss real issues. Akuulize mambo ya maji, mambo ya stima, na ni mtoto.
Alikuwa ameingia pale kwa mtandao pia, alikuwa ametake over sana.
Alikuwa ametake over sana. So tulienda tukamzika juzi na my party leader Professor John Krop Lonyangapuo. Professor kaahidi hapo ata support hiyo ECD ya kanisa. Na juzi tulienda tukapeleka simiti 15 yenye ita support ijenge hapo, tukamwaga mawe hapo. Mama ya hiyo kijana pia alikuwa ana bwana, yeye pia alikuwa Tukampea ng'ombe.
Mkampea bwana. Okay, sawa.
Tukampea bwana. Umengoja hapo niseme tukampa ng'ombe. Sasa unajua sasa
Lakini sawa, wewe ni kiongozi, lazima ujitolee kwa kuhakikisha kwamba watu wanakaa sawa.
Watu wakae sawa, watu wakae fiti. Tukampea ng'ombe at least akuwa na inamsaidia. Na kuna youth team hapo ya vijana ya ilikuwa ya hii kijana alikuwa anapenda kuenda kuona game, tukawanunulia jezi.
Ah, kidogo.
Jezi. Sasa mimi nangoja.
Na ndio hapo ndio napenda hivyo kwa jina Kijana Mwepesi. Yaani kuna vitu unazifanya fanya hapo.
Kijana Mwepesi, hiyo jina ilikuja ile wakati nilikuwa naweka posters. So former governor
Na hivi vitu zote ulikuwa unafanya, hakuna mtu amekutuma, support ya mtu, sijui ni wewe mwenyewe tu.
hakuna mtu alikuwa ananituma, hakuna. Mimi mwenyewe nilikuwa niliweka posters hadi Nyangaita huko.
Kijana mwepesi.
So ilikuwa professor ananipea kazi, ananipea kama niweke 50 pieces, ana expect niweke in one week. Mimi unajua nikiingia ground tao kwanza mavijanani wangu.
Mtaa, vijana yetu ya mtaa kidogo kidogo.
Tuingie kwa Yobra hapo kwanza wapewe viti yao. Tuingie kazi usiku.
Bas.
Tunapiga kazi usiku tao mzima.
Wako na energy vibaya sana.
Mzee akiamka asubuhi anapata kila tao imeng'ara.
Anashangaa.
Anashangaa huyu kijana ni mwepesi. Kijana mwepesi.
Kwisha mwepesi.
Ah, mwepesi kakujia hapo.
Kijana
Nikasema kama hii ndio jina, nika brand kwanza kwa gari nyuma nikaandika kijana mwepesi.
Kijana mwepesi. Full stop.
Nikamwambia wananchi sasa mimi ndakuwa kiongozi ambaye mkipiga simu muite sijui wapi, nakuwa mwepesi, nimekimbia.
Mimi nimefika.
Before hata leaders wengine wafike, tumekuwa wepesi.
Cheki. Kuna venye story hapa ni tamu sana na mambo inaendelea kuchemka.
Kabisa. Mambo
Kidogo anataka tuambie kama sasa hii siasa sasa ataichukulia like sasa ndo maisha kabisa ama namna gani? Na pia cha muhimu, kwa sababu swali ni moja tu, apart from yeye kuwa mheshimiwa, kazi gani ingine yeye hufanya? Hiyo ndio atakuwa anatujibu. Lakini kuna kitu unajifunza hapa kwamba hivi vitu zote mheshimiwa anazungumza Hajatumwa na mtu, amekuwa akifanya si kwa sababu anatarajia kitu, lakini sijui kama umeangalia, yani amekuwa akijituma tu, wacha nifanye, wacha nifanye mimi mwenyewe. So kama uko nje kama kijana pia unaangalia life yako na unangojea ati connection, ati unafikiria sasa kuna watu walizaliwa like hapo kwa gava kuna mtu anakujua. Yaani ni wewe tu na bidii yako na vile unaweza kusimamia na Mungu wako. So kama haujajifunza chochote kutoka kwa mheshimiwa hapa Sharif bana, mtu wangu, and then tutabidi tutafute class nyingine. So mheshimiwa, apart from kuwa mheshimiwa, job gani nyingine wewe ufanya?
Unajua apart from kuwa mheshimiwa, nisipokuwa ofisi, unajua mimi napenda kuinua vijana. Na sijui kama ulisikia nilikuwa na tournament ya kijana mwepesi.
Kabisa.
So tulikuwa na tournament ya kijana mwepesi na tulikuja na tulinunua majezi. Na mi ubrand. Mi nafanya branding. Hizi ma branding hizi na kubrandia hapa na kuandikia jina.
Jina.
At least nafundisha vijana new skills. Ndio each ward tukipata kijana moja moja ambaye atashika yenye tunafundisha atasaidia wengine huko. Ndio. Juu unajua sasa Mnagei ward ni kama sasa Mnagei city ward. Hii ndio sasa maward ingine inaona Mnagei.
Inaangalia hapa.
Na sasa hizi vile tulianza tournament. So uliona kila ward yote sasa wakaanza ma tournament.
Tournament zao
Hata kama wakututafuta tuwabrandie majezi.
Si ndio wepesi.
Si ndio wepesi bana. Mtatusikiza tu.
So hiyo ilianza mwanzo tu. So unafanya branding na nini na kusaidia vijana hapa na pale. Nishukuru sana Mnafanya.
Nasaidia vijana.
Kuna vijana wengi, sitaki junisho yangu, sitaki nikupigie sifa sana, but job unafanya ni poa.
Asante.
Hope hii ndio mwanzo tu ya kuingia kwa siasa, bado utasimama gavana unafikiria baada ya party leader?
Unajua party leader ndio dereva ya gari. Naye ni kama dereva ukitoka Kitale upande gari, unajua dereva akisema ushuke pale utashuka, ndio utashuka. Akisema gari imeharibika watu wasimame nini. Lakini mimi ningependa kusema mimi ndafuata yenye party leader yangu ataniambia. But for now nilikuwa nataka nihudumie vijana sababu hatuwezi ongea siasa mingi, lakini tunajua ule kijana ambaye alipewa responsibility asimamie mambo ya vijana mwaka 5 iliyopita alilala darasa, akaenda hapo badala afanye kazi, akaanza kujieka sawa na maseneta, sawa na magavana, sababu unajua hii cheo inakuja, but hii cheo inafaa uchukue kama kofia. Unavaa asubuhi, unaenda unafanya shughuli, ukikuja jioni unatoa kofia unaweka, unafanya shughuli nyingine. But sasa iko wengine wanalala na hii kofia, wanaoga na hii kofia ya uongozi, sasa wanaweka, inawapea kiburi. Lakini ningependa kusema yenye party leader yangu atasema, mimi nataka tu tuhudumie vijana. Kama tournament ishaanza, next tunataka tuanze hizi ma cultural show, next tunataka tuingie kwa ma online platform. Sasa watu wengi wataki kuzunguka ati oh sijui tuende wapi, wanataka kukaa chini waangalie simu waone content. Sasa many people wana earn pesa na ma content. So kuna hata ma dance crew mingi sana. Nimwambia tutawabrandia hizo manini yao ya wakwe vijana wepesi.
Mwingine ako hapa.
Usiseme hata mimi sijamuona.
Waliacha siku hizi wanavaa vitu gani. Ni sawa tu wapatie nguvu. So vijana wa expect mob sana Mnagei ward wakati wewe ni kiongozi wa vijana round.
Vijana wa expect mob sana sababu hata nikiuliza hao vijana wenyewe wakiona tuko na ma radio kadhaa hapa West Pokot na tunajua Kalia Radio ndio number 1.
kabisa,
Na hao wote wanasikiza na wanajua ma presenter. Si wote wanajua DJ Reza, wanajua story yake. Yeye angekuwa discipline angefika hapo. Na tulikuwa naye hizi mashule zetu za huko. Sasa mimi nataka tu kuambia vijana kama people like you wametake your responsibility ya kuwashikilia mkono. Mashow mingi nimekuja sana unafanya. Na huwa tunaahidi hao vijana tutawashika mkono. Na niliona matalent mingi. So it's our responsibility kuweka hii leadership, tusiweke kiburi sana. Tukue tu watu wa kawaida, tushikilie vijana. Na party leader wangu akiniambia sasa 2027 imefika wakati, mimi naona tumesikia ground imesema ni wewe, ndio tutafuata. Lakini tukifuata tena tuseme ground iseme ni kiongozi mwingine akuje asimame hapo, wewe bado maintain hapo, unajua tutasikiza yenye wananchi watasema. Hatuwezi lazimisha. Lakini mimi I want to give mavijana hopes. Wanaona taa ilishawaka. So inafaa tutembee wote We spread and fly high like an eagle.
kabisa. Hivyo.
Yes.
Hiyo ndio imekuwa story ya Mheshimiwa Sharif. Kama uko na mengi zaidi,
Pale kwa mtandao.
Yeye ni kijana mwepesi. So jibidiishe kidogo alafu utaweza kupata. Lakini nashukuru sana kwa muda wako pia bana. Nashukuru kabisa
Nashukuru bana nyinyi kupata muda kufika huko. Unajua bana, mnasikika huko county sana bana. Sasa ndio tupate hata dakika 5 yenu bana.
Tunatesa kutesa.
Mnatesa bana. Mnachemsha maneno, mambo imechemka.
Ni ile tu, acha tukate show alafu tuongee. Tuonane.